Safi kabisa. Kwanza elewa. Kwanza elewa. Kwanza elewa.
Everybody who has a church today in this world, it is because of his own benefit. Selfishness has led the world into another crisis. Let it be from who or who. If I want to be a millionaire and walk on and drive a Prado, I can open up my church. For God so loved the world that he brought his only begotten Son, that whoever shall believe in him shall perish. Whoever shall believe in him shall not perish, but have eternal life. Say hallelujah. Who needs God? Who needs the prayer? Hakuna mtu anakuambia hata siku moja pastor amewahi kukuombea upate uzima wa milele. Hapana. Hallelujah. Mungu akupe mali. Utatembea na Prado kesho kwa amri ya Mungu. Yeye ndio Mungu, ndio utembee naye. Mambo ya dunia tu. Hii ya mbinguni inaendaje? There is life after death that will go and meet your creator. Miracle, miracle. Ya Shakahola. Twende.
Sawa sawa. Which is okay. Which is fine. Sasa basi. Sawa, kama mlivyomsikia Shehe amezungumza hapo. Shehe amezungumza, ameweza kuzungumza aliyoyazungumza. Sasa swala la msingi sasa ndo kile nilichokuwa nawaambia. Tusipotetea makanisa yetu, tusipotetea bishops wetu, tusipotetea watu wetu, tusipotetea haya altar zetu, mataifa yatainuka yapotoshe watu, mwisho wa siku watu waangamie. Sasa hichi ndicho nilichokuwa nawaambia kila siku, hichi ndicho nilikuwa nakipigia makelele every day, miaka nenda rudi. Sawa, mi siko hapa kwa ajili ya kumjaji shehe ama labda nione shehe amekosea, hapana. Lakini mi nina swala moja tu kwa shehe kwamba yeye pale amezungumza general na akasema ni makanisa yote, kila anayefungua kanisa kwamba aim yake ni kupata pesa na miracle ambazo zinafanyika ni fake miracle. Shehe, nataka nikuambie hivi kwamba sio wote, hilo nataka tukubaliane shehe, na sitaki tubishane, sitaki kubishana na mtu yoyote yule, na nataka kama ukibishana na mimi kuhusiana na hichi uje na sababu za msingi, lakini mimi hapa nataka kumuelewesha shehe kwamba kumwambia sio makanisa yote, hiyo number one. Sio watu wote wanafanya fake miracle, hiyo ni number two. Shakahola huwezi ukahusisha uchafu uliofanyika Shakahola, huwezi ukahusisha na watumishi wote wa Mungu, hapana. Hapo shehe utakuwa unakosea. Na hapa shehe, lengo letu hapa hatuchonganishi dini, lakini shehe, kwa vile ulivyoongea vile unaonekana unaongea na jazba sana, umeonekana umeongea na jazba sana, yani jazba I mean umejaa gas, umekasirika, unaona, which is hata ungeongelesha tu watu polepole still wange understand. Na aim yako hapa isiyo kwamba labda eti unataka kusema Ukristo ni sio dini ama labda nini, sitaki tufike huko, hapana. Sitaki kuanza vita ya kidini hapa, hapana. Lakini nataka ni cancel, nataka nikatae hiyo kauli ya shehe ya kusema kwamba kila anayefungua kanisa anakutabiria sijui nini na nini na nini ni fake miracle. Hapana, sio wote. Mimi binafsi nimepona pale pale Mavueni, nimepona kabisa kwenye ile haya altar ya Pastor Ezekiel, na imani hata watu wengine pia wanaweza wakaja hapa na wakashuhudia ukweli uliopo. Sasa shehe, kikweli tumelichukua hilo, lakini tumelichukua kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu wewe mwenyewe umeweza kuzungumza kwamba kila anayefungua kanisa sio wote. Yani out of mapasta 10 labda unaweza pata wawili ndo wawili labda ndo wanaweza kuwa wanazingua, of which hata wawili wakizingua sisi tunawawekaga sawa kabisa na tunajaribu kuelezea watu. Kwa hivyo watu wa Mungu, especially wa New Life, especially wale wa gang yangu ya New Life na Wakristo wote kwa ujumla, ni kwamba shehe tumuelewe tu kama alivyo, manake ni mtumishi wa Mungu pia, lakini kuna baadhi ya maneno yake tusiyachukue. Mengine sawa tuyasikize, lakini tusiyachukue. Huwezi kuja hapo mbele ya public na kusema kwamba ni mapastors wetu wote eti kila anayefungua kanisa. Sijui kama mmeshika hiyo point watu wa Mungu. Sijui kama mlielewa hapo, kila anayefungua kanisa anataka kutajirika, anataka kuendesha Prado, kila anayefungua kanisa. Hakuna fake, yani miracles zinazofanyika ni za uongo, ni za kina tu Shakahola. Sijui kama mmeelewa hapo. Anyway, sitaki kuwaongelesha sana manake naona mimi nikiongea sana kuna mambo fulani hivi nitakuwa na haribu. Nataka ubaki na kitu cha maana, nisiongee sana nikawa na kuchanganya. Nataka ubaki na pointi ya msingi, nataka ubaki na pointi ya maana. Judge yourself, wewe ni mtu mzima, una akili zako, alafu tuambie chini ya comment hapo. Nimekwambia hivi, maoni ya mtu hapa yanahesabika. Mawazo or any opinion of everybody, sisi tunaizingatiaga mtu wa Mungu, na huwezi jua, unaweza ukaandika opinion ya nguvu na ikasaidia mtu.
Watu wasipoteshwe namna hiyo, watu wasipotee namna hiyo. Asante sana mtu wa Mungu, live from Mavueni. Tunaendelea na prophetic healing and deliverance. I love you so much. Bye for now. Shalom.